Welcome back and thank you for staying with Checkpoint. Let's continue informing you. Now, a family in Kapsoya, Uasin Gishu County, is desperately searching for their 50 who went missing nearly 2 weeks ago. Lydia Musalie, who according to the family is epileptic, has not been traced since September 18th, when she disappeared mysteriously. Elvis Koskei with that story.
The minor was with her two siblings. He is said to have disappeared without showing any sign of distress. Situma, a father of four, further revealed that his daughter had mental challenges.
Lydia Musalie alitoka jioni, tukafikiria ako kwa majirani, lakini hakukuwa kwa majirani. Fika saa 5 hivi akapiga simu kunijulisha. Aliponijulisha na mimi nilichukua hatua ya kurudi. Nilifika hapo usiku wa manane. Wednesday nikaenda kuripoti Cyrus Police Station, nikaenda Kapsoya nikaripoti mwenye amekuja across Lydia Musalie anipigie simu juu
Toka kwa duka usiku, nilirudi nikaangalia kila mahali hayuko, nikauliza watoto wakasema hawajui penye ameenda. Alafu after hiyo tukakaa, ikafika saa 4:30 tukalala, tukangojea kesho yake asubuhi.
The family says they have gone everywhere, including police stations, hospitals and mortuaries.
tuweze kumpata, tumelia machozi hata watu wengine wakuli. Kwanza mamangu mzazi amekuwa roho chini sana sana sana. Niliongea naye jana akaniuliza kama mtoto amepatikana, nikamwambia bado
Rudishe tu juu nini ni kitu kubwa kabisa, haujui amepata shida gani, penye aka anakaa vizuri ama ako aje, hatujui. So tunaomba tu mwenye ako naye apige tu simu na turudishie ama aripoti kwa polisi tu.
Ainabkoi Police Station Deputy Sub-County Commander Alius Muthoka confirmed the incident and said they've already circulated the lost girl's photo to all police centers within the county.
mpaka leo hajapatikana. Sasa tunaomba mwenye amemweka ama mwenye amemchukua ama mwenye amemlokota tusaidie tu atupigie simu.
The family now hopes to find their 15-year-old daughter, Lydia Musalie. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Now, as the world marked the International Day for the Elderly on Sunday, beneficiaries of the Inua Jamii